Wa West TV.
La usajili.
Ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Huyu ni Babacar Sarr kutoka nchini Senegali. Unaambiwa kabla ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sports Club, simu ilipigwa mpaka kwa Sadio Mane kwa kuulizwa kwamba mchezaji huyu ni mali au sio mali, anajua au hajui. Lakini Sadio Mane kwa mdomo wake mwenyewe unaambiwa akasema, Simba kama unataka kuchukua makombe ambayo mnashiriki yote msimu huu, chukueni hiyo mali. Hiyo ni mali itawasaidia kupata makombe yote ambayo mnahitaji msimu huu. Na tunakwenda kuangalia namna ambavyo kiungo huyu mkabaji atakwenda kuisaidia klabu ya Simba Sports Club katika eneo hilo ambalo miaka takriban minne mitano kumekuwa kuna ingia toka ya wachezaji ambao ni viungo wa kabaji ndani ya klabu ya Simba. Msimu uliopita alikuwepo Sawadogo, lakini kabla yake alikuwepo Tadeo Lwanga, lakini pia akawepo James Kotei, bila kumsahau Gerson Fraga ambaye naye alishawahi kupita katika klabu ya Simba Sports Club katika eneo hilo hilo la kiungo mkabaji. Babacar Sarr unaambiwa huyu atakuwa ni kiungo ambaye atakuwa anarahisisha kazi nyingi sana katika eneo la katikati na kuwafanya wachezaji wa Simba hasa mawinga lakini pia mabeki wa pembeni ambao wana asili ya kupanda kama Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala kucheza kwa uhuru, kucheza kwa urahisi, kucheza kwa kupanda sana, akiwa na faida ya kuipata mipira ambayo atakuwa akisambaza katika eneo la katikati. Tegemeo mkubwa sana kutoka kwa Babacar Sarr baada ya kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Licha ya kujiunga na klabu ya Simba Sports Club akiwa mchezaji huru, lakini unaambiwa kiwango chake hakiwezi kikafanya kwamba yeye asionyeshe uwezo wake katika ligi ya Tanzania. Na hapa kama West TV tunawatakia kila la heri wachezaji wote ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo, waende wakaonyesha makali yao, waende wakafanye yale ambayo vilabu vyao vilikuwa vikiyatarajia na kuyategemea mara tu baada ya kuwasajili. Endelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.